Waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Fikiria we ambaye unomsaidia mtu chumba, wewe kwa kuwa rafiki yako ukamsaidia chumba, e bwana, nimekuja na demu eh. Kwa hivyo kaja na demu, kwa hivyo mdemke au vipi? Nipe chumba, ujue unatoa nafasi. Hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Unotoa chumba na huo mzigo utakuwa wa kwako, si wa mtu mwingine. Wako wewe ni ule wa kutoa chumba, wa mwenzio ni ule akamwingiza chumbani akamzini. Kwa hiyo kwa tendo la kuzini ulotoa chumba ukafanikisha ile zinaa, na wewe unahesabiwa umo kwenye ile zinaa. Na leo vijana maskani anasema nishakifagia kitoto. Umekifagia kitoto cha watu eh? Ushakitafuna eh? Maana leo nakiita umekitafuna, nimekitafuna mambo dole, na tunakwambia mambo dole kwenye hesabu yako hivyo hivyo, ilo dole utakwenda likuta huko, ukuti vitendo vyema huko utakuta ilo dole hilo na hayo matendo uliyofanya. Hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Wewe wifi, weye wifi, na wataja hao mawifi wana kazi yao, ulochochea mpaka mke wa kaka yako akaachwa, wewe hutobeba mzigo wa mtu mwingine, utalibeba zigo lako la kumwachisha mke wa kaka yako ukamtilisha fitna. Kuna baadhi ya makaka hawakai na wake kwa sababu ya bughudha za dada zao na ndugu zao na mama zao wazazi. Kuna baadhi ya mama wazazi, kila anayeolewa kwake yeye siye, isiwe kiroja kwa kuwa tena we ndo mama mzazi tena ikawa tena mpaka watu watie dhambini, ikawa balaa. Kila anaolewa, mwanangu huyu si mke, haya kashatolewa kwa hizo fitna, haya ndo kashaingizwa mwingine, huyu alikuja ndo kazidi, bora yule wa mwanzo. Sasa akamuoe tena yule kule au hivi? Usihangaishe watu we. Pamoja na kwamba mzee ufanywe ihsani, na we uifanye hiyo ihsani. Kwani we ulifikiria ihsani ya kumzaa mtoto tu basi? Ihsani iendelee na mtoto na yeye aendeleze ihsani kwa mzee wake. Lakini leo mzee mwingine imekuwa ndiye sababu. Kuna wazee wakorofi hawakai watoto zao na wake zao, hawakai watoto zao na waume zao. Tunasemaje hapo? Uongo?